Wakurugenzi hawa tumewashtaki kwa makosa matatu ya kikodi. Kosa la kwanza ni kutoa risiti zisizo halali. Kosa la pili ni ukwepaji wa kodi, na kosa la tatu ni fraudulent use of electronic physical device machine, kutolea risiti za kielektroniki, ambapo kimsingi kwa makosa hayo yote matatu washtakiwa wamesababishia hasara Mamlaka ya Mapato Tanzania ya pesa taslimu za Kitanzania milioni 100,785,660. Kwa siku ya leo tumefanikiwa kumsomea shtaka mshtakiwa wa kwanza, na kesi itakuja tarehe 6 mwezi wa 4 kwa ajili ya kuendelea kuwasomea washtakiwa wa pili na watatu shtaka lao. Kimsingi mshtakiwa hajakiri kosa lake, ila sisi tuna ushahidi unaojitosheleza na ambapo kwa hatua za mbeleni tutatoa ushahidi wetu, au wengine mashtaka yao yatasomwa tarehe 6 mwezi wa 4 2023.
Nicholas Njovu ni meneja wa idara ya upelelezi wa kodi kanda ya kati, amesema umeanza kwa kumfikisha mtuhumiwa wa kwanza ambaye ni Biswalo Peter Biswalo anayedaiwa kutengeneza risiti bandia 22 kati ya mwezi Julai hadi Oktoba 2022.
Huyu mtuhumiwa yeye amekuwa akijihusisha na matukio ya utengenezaji wa risiti bandia au risiti feki za kielektroniki kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai mwaka 2022 mpaka mwezi Oktoba mwaka 2022. Ametengeneza risiti 22 ambazo ni bandia zenye thamani ya shilingi milioni 100,785,660. Yeye ni injinia na mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya ujenzi ambayo makazi yake iko Mwanza. Kwa hiyo amekuwa akitumia huo utaratibu wa kutengeneza risiti bandia ili kuweza kukwepesha au kuipotezea serikali mapato.
Aidha, ametoa wito kwa wafanyabiashara kuacha udhalimu huo, huku akiwataka wananchi kwa ujumla kudai risiti halali pindi wanaponunua bidhaa.
Kama mamlaka tunapenda kutoa rai mbili. Kwanza, kwa wafanyabiashara wanaojihusisha na utaratibu kwamba mamlaka iko macho, mamlaka tumeimarisha mifumo yetu na hatulali, tuko macho kupambana na huu udhalimu wa utengenezaji wa risiti bandia kwa sababu zinapoteza mapato ya serikali. Kwa hiyo tunapenda kuambia kwamba wale wenye waliokuwa na wazo la kufanya huo mtindo au utaratibu waache mara moja. Lakini pili, tunapenda kutoa rai kwa taasisi za serikali na wafanyabiashara wengine. Kwanza, mara wanapofanya malipo wanatakiwa kudai risiti za kielektroniki. Lakini wanapopewa hizo risiti wanatakiwa kuzihakiki au kuja TRA ili kuweza kuhakikishiwa kwamba risiti hizo ni halali na sio risiti za bandia.
Katika kesi hiyo, Mamlaka ya Mapato Tanzania inatarajia pia kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wengine wawili ili kuungana na mtuhumiwa huyo ambaye amefikishwa hapa hii leo, ambao ni Dennis Ferdinandi pamoja na Ezekiel Mayunga. Kutoka hapa katika Mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki hapa Dodoma, mimi ni Alfred Blahya, Dodoma TV.